Hello, habari. Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube, na leo naenda kuwafundisha namna ya kutengeneza unga lishe kwa ajili ya watoto wenye umri kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5. So kabla hujatizama video hii, usiache kusubscribe hapo kwenye kitufe chekundu kimeandikwa neno subscribe kwa ajili ya kupata video mpya kila napoposti. Yaani namaanisha uwe wa kwanza kila napoposti. Cha kwanza nilianika ulezi wangu, niliuosha pamoja na mahindi, nikauanika vizuri juani ili uweze kukauka. Unajua ulezi na mahindi yakishakaa dukani muda mrefu yanakuwa yana hali fulani ya vumbi. Kwa hiyo niliosha nikaanika. Hatua ya pili nimeenda nimenunua karanga zangu na zikaanga hapo kama unavyoona video inavyoonyesha. Na zikaanga vizuri, tayari ulezi wangu ulikwisha kauka, wakati huo karanga zangu ziko tayari. Na hayo ndio mahitaji yangu ambayo naenda kuyachanganya kwa pamoja ili niweze kupata unga ulio mzuri. Lakini pia bila kusahau nitachanganya na mchele. Mchele ni msafi, nimenunua ule supa ambao hauna mchanga, hauna vumbi, ni mzuri. Kwa hiyo nitachanganya, hayo ndo mahitaji yangu: mchele, karanga, ulezi, mahindi. Nitaenda kuvichanganya kwa pamoja kama ambavyo video inaonyesha. Nimeshachanganya mchele wangu hapo. Nitavikoroga kwa pamoja kwa kutumia mikono ili niweze kuchanganya vizuri. Na baada ya hapo nitamiminia karanga zangu, alafu nitachanganya pia kwa pamoja ili kuleta mchanganyiko ulio mzuri. Na baada ya kuvichanganya vikakaa sawa, nitapeleka mashine kwa ajili ya kwenda kusaga. Mimi naenda kusaga mashine. Nikishasaga mashine nitapata unga mzuri kwa ajili ya mtoto. Unga huu ni mtamu sana kwa sababu sijaweka mambo mengi. Wakati mwingine mtoto anahitaji unga wenye mavitu mengi ambao unamfanya mpaka unamkera anashindwa kunywa. Lakini unga huu ukisaga unapatikana unga mtamu wenye ladha, unaweza ukanywa hivi hivi bila hata kuweka Blue Band wala kuweka maziwa. Ni mtamu sana sana. Kama video inaonyesha unga wangu uko tayari. Hivyo basi.